Sijui nikwambie.
Niambie nini? Hebu niambie bwana, mimi na kazi zangu.
Mama, yani mimi nataka unisaidie kitu.
Nini? Nikusaidie nini niambie?
Unakumbuka ile siku kwamba niliwaambia kwamba nimekutana na mwanafunzi mwenzangu anataka mchango wa rambirambi?
Eh, nakumbuka ile siku.
Ilikuwa tu uongo, nilikuwa nadanganya.
Ah, si nilikwambia mimi. Mimi si nilikwambia siku ile.
Yaani ambacho tu nataka unisaidie mama. Umwambie kaka asije akanikata miguu.
Nikusaidie nini?
Unitetee kwa kaka.
Wewe! Nani akusaidie? Ujinga huo nikusaidie? Chapwilo ninavyomjua. Aya, wewe unataka nikusaidie nini?
Jana ile nilikuwa natoka huko nikakutana na huyo mkaka. Sasa tumesimama tu hivi, kaka akanikuta. Akaanza kumpiga, akamvulisha nguo, akaanza kumkimbiza kimbiza.
Tena ndio nimemuona anakimbia hapa. Ndio ametoka huko tena na wewe. Bado msababisha mtoto wa watu mauaji. Chapwilo unamjua. Kwa nini usiache hayo mambo, na kama kweli unahitaji mambo hayo, kwa nini usimlete hapa tumuone, hata ikiwa shida ya mimba tujue tunaenda wapi?
Lakini mama nisaidie basi, umwambie tu kwamba asije akanikata hata masikio yangu.
Sasa mimi nikusaidie nini? Sikukwambia siku ile kuhusu mambo yako. Afu wewe mwanafunzi saizi. Kwani hutaki kusikia Rehema? Haya, nimekuelewa. Nitakusaidia. Nyinyi watoto mnachosha. Yaani la huyu la huyu la huyu, mimi mwenzenu nimechoka na mambo ya nyinyi watoto. Nimechoka. Haya, mimi nitamwambia, lakini wewe mwenyewe tabia zako acha. Naweza nikamwambia afu wewe bado unaendelea. Mwacha kukata hiyo miguu na misikio yako. Ama vipi unataka kuolewa, sema uolewe. Ujinga sitaki.
Sawa mama.
Haya, mimi nimeshakuelewa, nitaongea naye.
Bi mkubwa, yani vipengele anavyovileta Dogo Janja mi sivielewi kabisa yani. Hivi kwa nini aelewi mpaka tuonyeshane ukatili ndo yani ndo tutambuane vizuri watu tuna akili mbovu au tuna akili nzuri. Mwanao hivi vitendo anavyovifanya unaviona?
Mimi mwenyewe siyapendi mwanangu. Alafu pia na yeye mwenyewe ameshanielekeza. Nimemuelewa. Na yeye mwenyewe pia anahisi anachokifanya ameshajielewa kama sio kizuri. Nimemuelekeza na nitaendelea kumuelekeza, atakuwa sawa tu mwanangu. Ila na wewe mwanangu sasa, hebu acha kwa mambo kutembea tembea na mipanga basi. Kila sehemu Chapwilo Chapwilo, mipanga, mara umevaa kiatu kurangi hii kurangi hii, eh. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ah, bi mkubwa.
Yule mimi nimemuelekeza kwa sababu muonekano ambao unaonekana siku ya siku, hata kama umepanda ndani ya gari, mtu akikuona hivi, he, yule mbona sema unapanga yule. Kwa badilika mwanangu, alafu mbona leo umependeza? Yaani hadi mwanangu nimependa. Marekani buti safi, alafu sasa ona sasa mwanangu, hii tai. Haya, tai kwenye kaoshi mwanangu. Tai mwenzake koti. Alafu wenzako utakosa hata mchumba mwanangu. Alafu nakutegemea ndo kidume upo peke yako humu ndani. Hasa mara umeenda kwa mkwe umevaa kaoshi, umepiga mjusi mwenzako kwenye koti. Yaani leo mwanangu nimekupenda, badilika basi.
Bi mkubwa, mimi nimekuelewa sema. Sema nini? Kuna maisha wakati mtu unayapitia alafu huwezi kuelewa hata mara moja. Sema mimi nimekuelewa.
Basi mwanangu, nataka kuanzia leo uwe mtoto mzuri, upendeze kwanza, uvae upendeze. Siku ya siku mimi, siku ya siku, sikilia.
Ila sio kinyonge. Ubishi upo.
Siku ya siku namleta mkwe wangu hapa. Alafu na dada yako pia usimwelekeze kwa mipanga. Wewe dada yako unamuita unamuelekeza vizuri.
Ah, one time anazingua bi mkubwa ujue bila kumchangamsha mtu.
Hamna. Yaani mutaenda sawa tu. Na yeye nitamuelekeza na nishamuelekeza. Kwa wanangu jamani, muwe na sifa nzuri.
Ah, bi mkubwa, hilo jambo mi nitalishughulikia la kubadilika. Ila sasa sio kiharaka hivyo.
Na sasa sio kiharaka vipi mwanangu?
Unajua?
Yaani unavyoamua kufanya jambo, unalifanya jambo.
Sawa bi mkubwa, hiyo nimeinyaka hiyo, taisebenza.
Umenyaka?
Yani nimeishika yani.
Yaani sikiliza Chapwilo, usinirudishe nyuma.
Fanyia kazi.
Ninavyokuambia ubadilike, maana yake ubadilike mpaka lugha, matendo, yani kila kitu, mazingira mwilini mwako, mavazi. Hasa umenyaka ndo nini? Acha.
Sawa mama.
Yaani badilika, unavyobadilika badilika kuanzia matendo mpaka lugha. Hizo lugha mimi sizipendi za kiuni.
Sawa mama.
Nimekuelewa. Imeisha hiyo. Macho macho.
Kazi bado mnayo. Ya mtu unamuelekeza lakini bado. Mungu wangu nisaidie.
Karibu.
Asante sana. Najua nimenyooka moja kwa moja mpaka nimefika hapa mama.
Nikakuelekeza nao ukapajua kwa urahisi.
Asa lazima mimi nipajue, si unajua yani moyo wangu mimi kwako I'm falling love mamtu. Baby.
Nini?
Yani ninachomaanisha kwenye maisha binadamu sisi kuna vitu fulani tunatakiwa tuvipate mama. Si unaelewa?
Hebu kama sijakuelewa unazunguka zunguka, nataka uongee point.
Yani ninachokiongea hapa uwe mwenyewe unajua, mbona kama unajichomoa betri la mama. Mimi si nishakwambia nakupenda kitambo, napenda bodi yako hiyo, bodi namba 8. Fodi kubwa nini yani ile.
Yaani naona tu unafanya fanya hivi, lakini point kamili useme. Ongea bwana, mimi nataka kuoga uwekewe maji. Lakini unavyoongea ongea hivyo ueleweki.
Asa mama mtu kama mimi nataka kuoga, si utaniogesha wewe? Au mbona kama unielewi baby? Mimi nishakuelewa, mimi nakupenda. Yani
Hatari. Yaani nawe. Yaani tuachane na hizo mambo, hebu tuongee vingine. Mimi maana sikuelewi unachoongea ni nini. Hamna stori zingine tuongee?
Aha. Aha. Sasa naona leo umeingia mziki wa vibwengo. Leo umeakanyaga, umeuponza.
Da. Baby hawa ni wakina nani?
Nani baby? Nani baby? Ayo, mwite dada yangu baby, ninakwambia tena na tena, huyu ni sister yangu. Sasa wewe sikiliza. Kwanza tuanzie nyuma tu, tuelewane. Kabla sijaingia ndani nitoe panga au maji ya beti, tukamalizana hapa hapa. Na ukizingua niko na bounce hapa leo. Yaani leo ni nginja nginja. Viatu vyangu viko wapi? Sijizime data ujikute uelewi wewe.
Ash nini tulia. Oa, wewe, bebe wako nani?
Tulia hivyo hivyo. Ona, ujue hapa mpo ugenini kwa watu, ujue.
Wewe tulia ugenini watu. Wewe chuga. Nimalize.
Unajikuta unaongea sana. Muulize huyo nani?
Baby, nani yako kwani huko?
Nyosha maelezo.
Ai, baby.
Nyosha maelezo.
Oh, taratibu ujue mimi
We.
Tulia. Kimya.
Wewe mimi ni kakaangu, kutoka yeye ndo mimi.
Kumbe blaza shemeji.
Wewe.
Usiite shemeji yako.
Shemeji yako. Wewe unamjua huyo?
Wewe, nikwambie kitu. Leo umejikanyaga. Viatu vyangu viko wapi?
Da, mi mazingira yako nayo magetoni yamechi.
Kaka, kwani kuna nini?
Dada, yani kuna watu wengine hapa vijijini madada zao wanaona keki. Huyu alichonifanyia, ngoja kwanza utaelewa mdogo mdogo. Na kuuliza tena. Ndala zangu, kofia na saa viko wapi?
Da, baridi sema, umeona nini omboy? Maisha ya kweli shemeji yangu. Ai, blaza, samani.
Wewe.
Blaza, umeona maisha ya kweli? Mazingira yako, saa yako, viatu vyako. Mida jioni hivi mimi nakuletea. Usiwaze wala nini, fresh, usiwaze. Ujue si tunakaribia kuwa kama familia ujue.
Familia ujue. Wewe wakati umenikuta na dada yako kujua kwamba mimi ninataka kutengeneza familia na ukoo wenu. Sasa hivi umekutana na chuma hicho hapo, unaanza kushoboka, au sio? Sisi wengine pia tuna madada, alafu hicho chombo kiko peke yake kwetu ujue. Umeona pisi hiyo? Wale dada zako wewe unalinga nao gari dagaa. Angalia mtoto huyo mchombo.
Acha dharau sasa shemeji, gadaga.
Wewe shemeji yako.
Wewe nitamwambia huyo akukaze.
Ona sasa.
Tulia baby na.
Omboi kauke.
Wewe tulia. Wewe ukiona pembe hizi mdogo wangu zimesimama kausha. Wewe chuga, nimalize niminye.
Pem.
Sonia kitambo ujue.
Wewe tulia, wewe chuga niminye.
We. Tena usitake tukamwaga damu hapa nyumbani. Familia yetu ya kitakatifu.
Wewe niminye.
Mlegeze kidogo. Wewe sikiliza nikwambie. Mimi nataka vitu vyangu.
Yeah.
Sawa bana?
Na kuhusu dada yako, kama unaona dada yako ni mchungu, huyu wa kwangu ni shubiri. Yaani ni mchungu mara 100, sawa eh? Yaani pia dada za watu wanahudumiwa.
Baridi, mimi nimekuelewa.
Akikukuta na dada yake huyu jamaa, kama umeiba.
Oya.
Sasa sikiliza nikwambie, umeona?
Ha?
Nyanyuka ondoka.
Baridi sema ila
Simama wewe, simama.
Hapo nitakumwagia maji ya betri wewe.
baby mimi naondoka.
Wewe
Wewe, ah, potea.
Bye. Baby, bye.
Wewe baby na potea.
Hakuna kuaga.
Oya. Ah, potea.
Bye. Sema sio kama hivyo.
Oya wewe.
Tena unabisha huko nyumbani kwa watu.
Usiongee na mimi, usiongee na mimi.
Wewe hapa kwetu unabisha.
Oya.
Bye.
Tembea.
Bye. Oh, hapo kwenye poa tu.
Wewe rudi hapo. Anatembeaga na panga huyu. Yala mkaka. Dada vipi na wewe? Yaani lile jitu.
Kaka, hiyo hata haikuwa hivyo. Yaani walikuja tu kwenye stori zingine, hata sio hivyo kama unavyomaanisha. Anyway, niliwakuta na kijiji chenu na nitawaacha na kijiji chenu. Au ni mambo yenu. Naomba niingie ndani nimalize mambo yangu.
Mto.
Niko ndani.
Ajua tabia tatu hiyo ukimuuliza bei yake anakuja kujigandaganda hapa. Yaani dadangu macho macho sasa hivi na sisi tunao tagi.
Karibu bwana dada, karibu.
Wewe sister, sisi tuko hapa na mwanangu tagi langu hili.
Umekakimbiza.
Tumekatiririsha kubabeki. Kumbe sometimes nataka tukaze.
Eh.
Ah.
Pale ungeruhusu tu bwana nikafinya nikakafinya.
Sasa hivi mchawi tagi.
Ah.
Mjinga kumbe.
Baby.
Wewe mfuata nini hapa?
Wewe umetokea wapi?
Wewe Chuga alikwambia usionekane bila kuleta vitu vyake hapa.
Kumekucha.
Omboi, tusichanganyane taarifa za habari ujue. Mimi nimemfuata mamtu wangu hapa. Baby, umeona saa?
Bibi wako nani wewe?
Omboi kausha, mimi naongea na mamtu wangu ujue.
Mama mtu wako. Hi.
Baby.
Niwatolee vijola, mwanze kuchambana.
Sisi wewe bibi wako nani?
Amna baby.
Wewe sikiliza, mimi hapa nipo muda wote, yani kama Chuga. Yaani ukimkosa Chuga nipo mimi hapa namlinda sister. Yaani mimi sikiliza wewe. Mimi na Chuga tofauti yetu ni mapembe tu. Mimi nina mapembe, Chuga na midevu kama Osama. Eh? Mimi japokuwa ninazo kidogo kama za uburushi lakini hazina connection nzuri.
Omboi, huyo Chuga mimi mwenyewe shemeji yangu afu poa tu.
Chuga alikukataa siku ile wewe, mbona aka nikabishia kaja?
Oya. Omboi, kwani mwanga umeagizwa nini Omboi?
Hi, wewe ni kajizi ndio maana Chuga hakutaki.
Oya wewe. Mi bwana sina hata mambo mengi hapa, nimeleta tu saa ya shemeji yangu tu hapa.
Shemeji yako yule, lete saa hiyo.
Sikia, haya mambo ni mambo yenu. Ni mambo zenu, mtamalizana.
Lete saa hiyo.
Naomba nende nikafanye vitu vyangu kwenye mtajua gani.
Sister, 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 wewe ingia ndani mimi namalizana naye.
Amna. Omboi, unachukulia poa ujue, umenifukuzia njiwa wangu afu maisha ya kweli bebi wangu ujue umenifukuzia. Oya wewe, nitakufanya kitu kibaya mwanangu.
Yule sio njiwa yule sisteri.
Baridi, jichenge mwanangu.
Oya, na wewe jichenge.
Nimekwambia jichenge.
Na wewe jichenge. Wewe si uondoke.
Umetumwa eh?
Basi nikabisha aka. Wewe tembea.
Nitakuzingua ujue, nitembee vipi babu?
Umzingue nani? Jikatae bwana. Sasa uondoke.
Uwe mbona uendi?
Mimi hapa nyumbani.
Au sio?
Eh.
Baridi mwanangu, macho macho.
Pua pua omboi.
Karibu kaka.
Ah, asante sisteri bwana. Vipi Chuga nimemkuta?
Achuga katoka, nimemwagiza vocha.
Kwa hapa hayupo yani.
Yaani yupo hapo dukani, sijui kwa mna wifi, kwa hiyo simu yangu imeniishia na bando.
Ah, okay.
Saidie maji kidogo, ila kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze kidogo. Sasa nikipata maji hapa kidogo nitaanza kutiririka vizuri koo likiwa limelainika.
Ah, usijali nakuletea.
Haya. Hivi huyu nimwambie ndo anikubali au anikubali ndo nimwambie? Anikubali kwanza ndo nimwambie. Hizi lawama hizi kwa Chuga. Au nianze hata kuwa naoga oga nibadilishe nguo au mapembe haya ni yakate. Sasa nikikata mapembe minala si ndio itakuwa isimami vizuri hapa. Yaani ukiwa domo zege ni kama kibogoyo, hawezi kula nyama, vitu vizuri vyote. Ah, sister.
Haya maji hapa.
Ah, asante bana. Sasa sungekaa kidogo tumsubiri Chuga.
Tumsubirie au msubirie?
Ah, hamna sura tutamsubiri tu.
Hamna, mimi nina kazi zangu ndani.
Ah, haya.
Ah, okay.
Asante. Asante. Sasa mimi nimetoka nyumbani nimekunywa maji. Sasa nimeagiza maji tena hapa kweli? Yaani ukiwa domo zege shida kweli, yani vitu vizuri vyote ulikaa kibogoyo. Nyama zinampitia mbali anasikia harufu. Ishakuwa mbaya. Sister. Sister. Ah, asante bana, fresh. Ah, nilikuwa na kiu. Haya, asante. Haya, shakaribia namsikilizia sikilizia hapa.